Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kumjibu mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba siku ya jana bwana mwanadada Hamisa Mobetto alimchana makavu bwana mkubwa Diamond bwana na kumwambia kwamba ana roho mbaya na kusema kwamba huyu Dylan kwa sasa hivi anamlea yeye mwenyewe kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Diamond bwana alikuwa akimzungumzia vibaya mwanadada Hamisa Mobetto kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile huyu mtoto amemcheat hivi, kwa maana kwamba amemsingizia mtoto si wa kwake, mpaka kufikia hatua kipindi fulani hivi alienda kupima DNA, lakini Diamond kama vile bado hamuamini mwanadada Hamisa Mobetto mpaka kufikia hatua sasa kumpotezea kabisa mtoto wake na Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia Dylan ambaye hivi sasa ameanza kuwa mkubwa sasa, huenda kwa labda haya ambayo anaendelea kumtoka jamii atakuja kupata maelezo yake zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea na kuangalia kwamba kati ya baba na mama yake, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, nani alikuwa anakosa juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini mpaka hivi sasa bwana Diamond amemfungia vioo mtoto Amini Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto, juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba kama vile amemsingizia. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia hapo, mwanadada Hamisa Mobetto alifanya interview na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuonekana kwamba kama vile alimuingiza bwana mkubwa Diamond, yaliyakuwa wana muda mrefu sana wa kufanya mazungumzo yoyote baina yao, yaliyakuwa wawili hao wamekuwa wakizaa mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan, lakini Diamond amekuwa akimkataa kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media. Tulisikia mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana akizungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana roho mbaya kuwahi kutokea, kwa maana kwamba katika wanaume wote ambao alishakuwa nao mwanadada Hamisa Mobetto, kikweli Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao anawashangaa mpaka hivi sasa, kwa sababu amekuwa ni mwanaume ambaye kama vile akikusaidia, amekuwa akikutangaza kwa mtu wa kijamii, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye kiukweli hana care yoyote, lakini pia amekuwa ni mwanaume ambaye ana tamaa za kimwili. Tokea awe naye mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa ni mwanaume ambaye akimchiti kila siku, lakini alikuwa tu akinyamaza kimya, na ndio maana alipoachana na Diamond kiukweli alishukuru na kusema kwamba nimeshukuru sana kuachana na Diamond, kwa maana kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa akiniumiza kila siku mtu wa kijamii, amekuwa akinizungumzia vibaya kila siku, na kiukweli alihisi kwamba labda nikiachana naye sitaweza kupata mwanaume yoyote yule, lakini namshukuru Mungu ya kwamba nimepata mwanaume ambaye ananipenda na haikuwahi kutokea kukutana na mwanaume ambaye niko naye hivi sasa. Ni kitu ambacho for sure kinazua utata mkubwa sana, watu kuanza kuzungumza maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kufufua makaburi ambayo kiukweli kama vile alipitwa na wakati, watu kuanza kumzungumzia kusema kwamba kwa nini amekuwa akimzungumzia bwana mkubwa Diamond, yalikuwa ni muda mrefu sana amekuwa akipotezeana naye, kwa maana kwamba Diamond akiendelea kufanya mambo yake na mwanadada Hamisa Mobetto naye pia akiendelea kufanya mambo yake, kwa maana kwamba Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini yeye akiwa na mahusiano na wanaume tofauti tofauti, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa huyu mwanaume ambaye anamsifia hatumfahamu, kwa sababu tayari mpaka hivi sasa wameshaachana na wanaume wawili mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hatufahamu ya kwamba ni mwanaume yupi ambaye anamsifia mwanadada huyu. Amekuwa tu akijikomba kumtengenezea mazingira ya kumzungumzia Diamond ambaye hivi sasa yuko busy kwenye penzi la mwanadada Zuchu. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile penzi lake la Diamond bana na mwanadada Zuchu kama vile limekuwa likimuumiza hivi. Kwa nini amekuwa akizungumzia penzi ambalo ameshapita na wakati kwa muda mrefu sana? Kwa hiyo imezua maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii hii interview ambayo ameifanya mwanadada Hamisa Mobetto na kumuingiza bwana mkubwa Diamond, ile ya kuwa watu hawakutegemea kama angeweza kumuingiza Diamond. Na sio mara moja tu, mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye kila akifanya interview lazima amhusishe bwana mkubwa Diamond. Kuna nini hapa ambacho kinaendelea baina ya Diamond na mwanadada Hamisa Mobetto? Au Diamond alipomfungia vioo mwanadada Hamisa Mobetto kuachana naye kwa huyu mtoto wake anajulikana kwa jina la Dylan, huenda kwa labda ilimuuma sana mwanadada huyu mpaka kufikia hatua sasa kumbadilisha jina, kumuita jina la ukoo kwa upande wa mama yake, lakini ameona haitoshi, ameendelea kumchafua Diamond kwa kijamii, kuonekana kwamba ni mwanaume ambaye hana care, ni mwanaume ambaye kama vile ni msaliti, kwa maana kwamba ni mwanaume ambaye ana unyanyasaji, kwa maana ya Diamond bana sio mwanaume wa kuwa naye. Sasa kwa kauli hizi ambazo amezungumza kiukweli zimemuibua mwanadada Zuchu bana ambaye hivi sasa ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond bana. Sasa kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana upande wa Insta story ameweka bonge moja la caption, imeonekana kwamba kama vile amemrushia kijembe mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho kinazungumzwa mwanadada huyu bana baada ya kuingilia penzi lake yeye na bwana mkubwa Diamond, kumzungumzia vibaya Diamond, kuonekana kwamba ni mwanaume ambaye hana care na kusema kwamba ni mwanaume ambaye hajali, na kwa sasa hivi tokea ameachana na Diamond hakuwahi kujutia kuachana naye Diamond hata siku moja, na kusema kwamba katika wanaume ambao amekutana nao hakuwahi kumuona mwanaume wa ovyo kama bwana mkubwa Diamond. Sasa kiukweli hakuna mwanamke ambaye Anaweza akafurahia mwanaume wake kuzungumzia vibaya mtandao wa kijamii, na ndio maana mwanadada Zuchu sasa ameamua kumrushia kijembe mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto juu ya interview ambayo amefanya. Kitu ambacho amezungumza mwanadada Zuchu, amesema kwamba mimi nashangaa sana mwanaume amekuacha bado anaendelea kumzungumzia mtandao wa kijamii. Huu ni wakati wetu sasa, wakati wako ulishapita, naomba u mind your business, uachane na bwana wangu, kwa maana kwamba inaniuma sana kuona unamzungumzia vibaya mtandao wa kijamii. Watu wananichukuliaje mimi kuonekana kwamba nakuwa na mwanaume ambaye hajali, wakati mimi naona ni mwanaume ambaye ananijali, ananipenda, na kiukweli sijawahi kujutia penzi la Diamond. Kiukweli Diamond nampenda siku zote, na tokea nimekutana na wanaume kiukweli sijawahi kukutana na mwanaume kama Diamond. Kiukweli mapenzi ya Diamond yananifanya na enjoy kila siku. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unadai kwa mtandao wa kijamii kwa mwanaume ambaye hana mpango na wewe kiukweli utaendelea kujichosha hivyo hivyo, na Diamond alivyo kawaida yake sio mtu wa kuzungumzia kwa mtandao wa kijamii, sio mtu wa kuzungumza kukupa kiki. Unahisi kwamba unatafuta kiki kwa maana kwamba kwa maneno yale ambayo umekuwa ukimzungumzia Diamond, inaonekana dhahiri shahiri ya kwamba hivi sasa umeanza kupotea, sasa unatafuta kiki. Wanaume wote ambao wamekuwa nao wamekukimbia, sasa unaendelea kutafuta wanaume za watu kinguvu. Kweli ni kwamba huyu nilokuwa naye kwa sasa huwezi kumpata hata siku moja, yupo na mimi sasa. Diamond nitaendelea kumpenda siku zote. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bana, kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto juu ambacho alizungumza kwa jamii, kuonekana kwamba Diamond sio mwanaume wa kuishi naye, kwa maana kwamba Diamond ni mwanaume ambaye mnyanyasaji, pia Diamond ni mwanaume ambaye sio ana care, kwa maana kwamba hawezi kumjali mwanamke, lakini pia ni rahisi sana kucheat, kwa maana kwamba Diamond bado ana tamaa za kimwili bwana. Kwa hiyo kwa kauli hiyo itaonekana kwamba kama vile amelichafua penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, na ndio maana Zuchu ameamua kumjibu mwanadada Hamisa Mobetto juu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, kumwambia kwamba amkome, amwache Diamond wake, kwa maana kwamba yeye atampenda Diamond na anaendelea kumpenda siku zote, na ni mwanaume ambaye anakea tokea amekuwa naye hakuwahi kujutia kuwa na bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka kijamii. Hii ni baada ya hii vita ambayo imeanza kuibuka hivi sasa baina ya mwanadada Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto, ambapo wote wawili bwana ni wapenzi wa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond na kuzaa naye mtoto mmoja, lakini mwanadada Zuchu hivi sasa bado anaendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni wapenzi, ndio maana ameamua kumjibu mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumchana makavu bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo anayafanya, kwa maana kwamba kuzungumzia maneno ambayo kama vile alipitwa na wakati kwa muda mrefu, kusema kwamba Diamond alikuwa ni mwanaume ambaye anamnyanyasa, lakini pia Diamond alikuwa ni mwanaume ambaye sio wa kujali, Diamond ni mwanaume wa kuchiti. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Hamisa Mobetto, unahisi kwamba kina ukweli wote au ni yale ambayo anazungumza kutoka jamii kwamba Hamisa Mobetto anaendelea kumuonea wivu bwana mkubwa Diamond yalikuwa hivi sasa hawapo wote? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Hamisa Mobetto anachukia penzi la mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond, na drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho mwanadada Zuchu amemjibu mwanadada Hamisa Mobetto hatarudia tena kumzungumzia bwana mkubwa Diamond kwa kijamii. Tutapita video hiyo comment yako ambayo utakuwa umecomment hapo chini. Hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazo kuna trend baba wa media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Origist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.